Kifuniko ya mdomo. Najua tangu serikali iseme tufunike mdomo wa kule, sijui hata tuachilie lini pia sisi nasi tukule. Juu walisema funika midomo si tukule na mapua ili tusinusie chenye wanakula na tusitamani chenye wanakula. Anyway, I'm DJSWW aka Pablo Escobar, son of the beach, one and only Rastaman who shower when the rain is raining. Hook. Kama unijui niuliza majibu. Niuliza, niko na majibu mengi. Anyway, leo kuna hili suala linanisumbua kuhusu mapasta. Unajua, it is so long since nikiwa mdogo nimejaribu kukuwa pastor, but qualifications za kuwa pastor sijuangi zinakuanga gani na gani. Alafu yani nimejaribu, nimeng'ang'ana na hii maisha nione ni wapi naweza anzia, hata pia mimi naye nipate ka kanisa ama kachama kangu kakujiita Escobar Church ama DJSWW Church. Because mimi nakuanga deliverer of justice. So unaona delivery ni iko kwa Bible, deliverance yani. Hey, kwa pastor sijui. Najua nimekaa nikafanya assessment kwa mapasta wengi. Kaona hawa mapasta wengi ni challenges tu, hata hao watu sidhani kama ni wa kweli. Ukiangalia mtu kama Ng'ang'a, huwa anasema alikuwa anaishi gerezani. Meanwhile alikuwa mwizi, alikuwa muuaji. Wengine ukifuatilia unapata wanakuambia, oh, nililala na kondoo. Oh, mimi nilikuanga mwizi. Oh, nilirape mama yangu. Oh, sijui, yani hakuna matendo mazuri zenye walifanya. Kila kitu chenye walikuwa wanafanya ni vibaya tu peke yake. Then wanajidai ati Mungu amewaokoa, amewatoa kwa vitu mbaya, amewaleta kwa vitu mzuri. Hiyo inakuanga ni change of your attitude. Ni kubadilisha akili. Si ati unabadilisha, si ati Mungu amekubadilisha. Unajua kama wewe uliua mtu, kwa kitabu cha mbinguni wameandika uliua. Na kama wewe ulikuwa mwizi, mbinguni waliandika wewe ni mwizi. Na judgment lazima imekungoja. Hakuna venye utasema ati walikuchachia kwa dunia na wakakuacha. Mungu hamwezi malizania kwa dunia bwana. Mnangojana ile siku ya mwisho ukifika ndio kwa geti hapo wanakusomea. Yes, Mr. Simon Watosia. Unakumbuka tarehe fulani, siku fulani, mwaka fulani, saa fulani ulifanya hivi na hivi. Kazi yako ni kuitika ndio Mungu. Kama ni mbaya anakutuma jehanamu. Kama ni mzuri anakutuma pahali pake. Yaani matunda, vitu, yaani vitu tamu tamu huko. Lakini sasa ukitaka kuwa pastor lazima ufanye nini ndio ukuwe pastor? Unajua kukuwa father, tunajua sisi kama Wakatholiki lazima uanze ukiwa mdogo. Unagrow kwa kanisa, unafanya kila kitu yani ukiwa tu kwa kanisa, hivyo tu kutoka utotoni hadi venye utakuwa mzee. Yeah, utaenda hivyo. Lakini sasa mimi juzi kugrow kwa kanisa nilisumbua sumbua kidogo hivi, but nataka nikuwe pastor. So niendelee nitafute chance ya kuwa pastor ama niache? Nilikuwa najaribu kuulizia kama naweza pata zile nini qualifications. Juu pastor wengi ni class 7, class 8. Bora tu ujue kusoma Kizungu. Na mimi nimejaribu saa hii nimejua kusoma, nimesoma ka Bible kale kadogo kanakuanga kadogo ka New Testament. Niling'ang'ana ng'ang'ana na zile short notes, zile short verses nimesoma soma nimemaliza. Lakini nimeshika vitu kidogo tu, sijashika vitu mingi. Kama ile Jesus feeding 5,000 people. Only men but no women and children. Yaani hawakuhesabu watoto na wanawake, wanaume peke yao. Alafu nikasoma soma tena nikapata hapo Jesus alikuwa na 12 disciples. Nikasoma soma tena nikapata Jesus heals people. Sasa ndio verses zenye nimeshika shika. Unajua bi shule hata sikuwa napenda long stories. Nilikuwa akiitisha kama ni paragraph mimi nachagua ile ya sentence tatu. Sasa mimi nimesoma kale ka Bible kadogo sasa nimemaliza. Si nimequalify kuwa pastor ama bado? Utaona mwingine ameniangalia tu badala ya kunijibu. So niambie kama nimetosha kuwa pastor. Sasa kama watu wanaiba ng'ombe wanafanya nini? Mimi nilivuta tu sigara mbele ya pastor. Sijui kama naweza kuwa pastor pia mimi. Na hakuniombe. Anyway, subscribe on my YouTube channel. Mimi ndio huyu nimejaa ujinga mwingi. Siku hizi nimejaa. Hata nimenona, ona.
Lakini shida nimekuwa mweupe mapua peke yake na midomo. Sasa nashangaa hii corona ilikuja kutupulichi mapua na midomo, tukiwa tumefunika midomo tungoje serikali ikule kwanza ndio si watatufungulia baadaye ama ni nini? Usisahau kutapu hapo kwa kengele na ulike na ucomment na ushare.